Ukijua hadithi ya Sarah Baartman mara zote huchukuliwa kama kielelezo cha udhalilishaji, unyonyaji wa kibaguzi wa kikoloni na uboreshaji wa ukandamizaji dhidi ya mtu mweusi. Lakini hadithi hiyo inatukumbusha mnamo wa karne ya 19 kupitia mwanamke wa Khomani aliweza kuonyesha mwili wake kama kivutio cha ajabu ndani ya Ulaya ya karne ya 19 kwa kufahamika kama Hottentot Venus, japo walikuwapo na wanawake wengine vile vile. Lakini usichokijua, stori ya Sarah Baartman iliweza kuwa kubwa sana na kusikitisha dhidi ya mapito aliyoweza pitia, na hii ilikuja mnamo wa mwaka 1940 baada ya simu kadhaa za hapa na pale kuhusu kurudishwa kwa mabaki yake katika asili yake Afrika ya Kusini. Sarah Baartman yeye alikuwapo tangu mnamo wa mwaka 1789 na ilipofika tarehe ya 29 ya Disemba ya mwaka 1815 alifariki dunia, huku ikisemekana alifariki akiwa na umri wa miaka 26, na kabila lake na asili yake alikuwa ni mtu wa Khoikhoi wa kusini magharibi mwa Afrika kutokana na ugonjwa usiojulikana, japo vyanzo vingine vilisema kaswende pneumonia. Kama mwandika machapisho wa Ufaransa Henry Marin aliweza kutoa mchanganuo huo mnamo mwaka 1816, ambapo machapisho ama mchanganuo huo ulikuja kurudiwa tena na Georges Cuvier katika Memory du Museum Histoire Naturelle mwaka 1817. Cuvier ambaye yeye alikutana na Sarah Baartman huku akithibitisha katika monograph yake ya kwamba Sarah Baartman alikuwa ni mwanamke mwenye akili na kumbukumbu bora sana, pia mwenye nyuso nzuri, huku akienda mbali zaidi eti mgongo wake mzuri na mikono yake membamba na miguu yenye kupendeza, tena akiwa ni hodari mno wa kupiga kinubi cha Myahudi huku akicheza kulingana na tamaduni za nchi yake. Hayo yote aliweza kuyasema Giorgio Cuvier. Bwana George pia alifasiri mabaki ya Sarah Baartman kwa mujibu wa nadharia zake juu ya swala la rangi kama ushahidi wa sifa ya nyani, kwa kuyafananisha masikio madogo ya Sarah yanafanana na Organt, huku akilinganisha uchangamfu wake pindi angali hai ni kama tumbili. Maisha yake Baartman ni katika familia ya Khoikhoi katika eneo ambalo kwa sasa ni rasi ya mashariki ya Afrika ya Kusini. Angali alipokuwapo ni mdogo, mama yake alifariki dunia na baadaye baba yake alifariki dunia kutokana na ghasia za Bushman. Na hii ni Usichokijua, na mimi ni Morris Samson. Acha kujipoteza, jamii na kuhitaji.